Jina langu ni John Nkolo, Agnes Kambarage pia tuko wote pamoja na wageni wetu pia hapa ndani, tuko sawa. Tuko na Rich kutokea mitaa ya Rich Sound, lakini pia Yadeli Ndolosi Homeboy in the house. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Humu ndani wote nyinyi sio wenyeji. Rich sio mgeni, hata kama ukisahau pen utakumbuka. Nilisahau pen yangu pale kwenye kompyuta, utarudi. Homeboy hata tuulizi. Bwana pia dada karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
I'm happy to see you. Yeah. You're looking nice. How do you feel to be here? Unajisikiaje kuwepo hapo?
Najisikia vizuri.
Feel at home, tuko sawa. Na tena sio kwamba uko sawa kwa sababu gani? Alafu ungesogea kwenye mic, naona sauti yako ndogo sana. Hapa ndani pia mwanamke mwenzako yupo hapo, kwa hiyo yani jisikie furaha kabisa, sawa?
Sawa.
Na leo hii uko na sisi hapa kwenye kipindi.
Ndio.
Wewe ni mwimbaji lakini eti una kazi zako binafsi ama ni kazi ambayo inakuja leo kutambulishwa hapa?
Ndio.
Zako mwenyewe ushaimba?
Yeah.
Zako wewe. Kazi yako ya kwanza kuimba ilikuwa ni lini?
2018.
18.
Ndio.
Ndio sasa hebu mgeuzie mic hapo hivi. Ilikuwa 2018 ndio ulitoa kazi yako ya kwanza.
2018.
Ulimshirikisha nani?
Kaka mmoja anaitwa Paulo.
Paulo. Ni wa hapa Kahama?
Hapana. Kigoma.
Kigoma. Yeye ndo aliandika ile nyimbo.
Ah, niliandika mimi. Ila nilimshirikisha.
2018.
Ndio.
Mpaka sasa una kazi ngapi tangia 2018?
Ziko 5.
Una kazi 5. Na ushagazindua?
Bado.
Bado. Lakini vision yetu ni kuzindua.
Ndio.
Au mipango si hatuna, tunamwimbia Mungu afu tunaweka kabatini.
Hapana. Nitazindua.
Utazindua.
Ndio.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Witness.
Witness nani?
Venus.
Witness Venus. Karibu sana.
Asante.
Sawa, yule kule ni Agnes Kambarage. Umeona mwanamke mwenzio? Kamshike hata mkono. Nimekuruhusu nikamshike mkono. Nenda kamshike mkono pale. Nenda kamsalimia. Wakati anaenda kumsalimia, Rich karibu kwenye studio.
Asante sana.
Na pia Homeboy karibu studio.
Asante sana. Asante.
Karibuni sana Safina Divine hii hapa. Ujio wenu niliusikia pia mpaka kuna baadhi ya watu wakaanza kuniambia leo tutakuwa na wageni, nikasema hizi taarifa vipi, lakini Mungu mwema, tuko wote hapa ndani. Tuna kazi mpya ambayo Yalidi imetuleta leo hapa.
Yeah.
Ndio ambayo tutakuja tuitambulishe.
Yes, ndio imesababisha tuwepo hapa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na hii kazi ambayo tutakuja tuitambulishe leo tunahitaji kweli?
Inaitwa Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Yeah.
Hivi kabla hii kazi hapa katikati tumekaa muda gani pasipo kutoa hata kazi mpya hapa katikati hapa?
Muda kidogo kama miaka mitatu, kwa sababu nafikiri nakumbuka albamu yangu kwanza nilizindua mwezi wa 8 2017, na hapo katikati sijafanya kitu ambacho kilisababisha nije kukitambulisha, lakini namshukuru Mungu nimepata kazi nyingine mpya nimekuja kuitambulisha leo.
Miaka mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo hapa katikati tuna miaka mitatu hatujatoa nyimbo mpya. Hivi kilicho kinapelekea tukae ukimya miaka mitatu hasa ilikuwa ni nini labda?
Yeah, miaka mitatu.
Source of income ama nini?
Hapana. Unajua kila kitu kinafanyika pale ambapo kinapata nafasi ya kufanyika, na katika huduma ambayo tunaifanya ya uimbaji kuna wakati haupati kitu kabisa cha kufanya, na kwa wakati huu ni kama Mungu ameachilia kitu, ndio maana nimeamua kufanya kazi hii ambayo nimekuja kuitambulisha.
Kwamba hapa katikati?
Katikati nilikaa kimya kwa sababu ya mambo yangu binafsi mengine, lakini sikuwa nimepata kitu bado cha kufanya mpaka kwa wakati huu nimefanikiwa kupata kitu hiki, ndio maana nimekileta.
Au labda zilizokuwa zinatukatisha tamaa ni zile story kutoka kwa waimbaji wenzetu kwamba tunawabania sana mitandaoni, ndio maana ukaona tukae tutulie kwanza, tukae pembeni.
Sijawahi kukatishwa tamaa na muimbaji, kwa sababu ambaye ameweka hiki kitu ndani yangu ni Mungu, sio muimbaji ama mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo mimi ninafanya Kama kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, sio kama kitu ambacho mwanadamu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo mimi hata ikitokea mtu akaniambia mambo ya kunikatisha tamaa, siwezi nikasema niache, ama haiwezi kuwa sababu ya kunifanya niweze kuacha huduma ambayo naifanya. Ingekuwa ni mtu wa kuiacha, ningeshaacha muda mrefu sana kwa sababu ya mambo fulani fulani, lakini Mungu ni mwaminifu.
Bwana Ndorosi ana kipaji cha kuandika sana mashairi, kipaji anacho, lakini kuimba Ndorosi kama vile yani anaingia tu, lakini kuimba, sauti ya kuimba ni mziki huu yeye hana, labda katika zile nyimbo za kuworship. Hizi story ushazisikia na wewe? Kuandika yuko vizuri sana, lakini katika kuna nini?
Ndio nimeisikia kwako.
Basi wadau sasa ndo wanashauri vile kwamba Ndorosi mzuri katika utunzi, lakini sauti ile ya kuimba moja kwa moja nyimbo kama hizi labda zile za kuworship.
Yeah. Huo ni mtazamo wao. Unajua unapofanya kitu, kila mtu ana mtazamo wake. Unapopresent kitu, sio kila mtu atapokea in a positive way. Sawa? Kila mtu atapokea kwa namna yake. Kuna mwingine ataona unaweza, kuna mwingine ataona hauwezi. Na siwezi nikasema labda wamesema vibaya, ni mtazamo wa kila mtu. Unajua eh? Kwa hiyo na wao pia ni mitazamo yao, na siwezi nikawazuia kusema vile ambavyo wanataka kusema. Mimi ndo ninajua kitu ambacho ninakifanya na nina uhakika ninaweza kufanya kitu ambacho ninakifanya.
Bwana, pia mziki wetu umebadilika siku hizi.
Yeah.
Mziki unavyoimba tofauti na zamani. Sasa hivi dunia imebadilika na mziki tutakuwa tutoe katika ule mfumo ambao tunaweza kwamba kisasa kidigitali kama wanavyosemaga dada zako kina Agnes. Hatimaye leo hii tumeachia kazi mpya.
Yeah.
Hii kazi ya leo hii ambayo tutakwenda kuisikiliza itakuwa ina utofauti upi na kazi ya mwisho kabisa kutoa ile 2017?
Ni tofauti na Mshukuruni Bwana, ni tofauti na Mpenzi wa Kweli, ni tofauti na kazi zangu nyingine zozote ambazo ulishawahi kuzisikia. Kwa sasa hivi nimeamua nifanye nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wimbo ambao tutausikia leo upo katika mfumo wa sifa. Yeah. Kwa hiyo ni tofauti na kazi zangu zingine za nyuma.
Utakuwa kwenye mfumo wa sifa.
Yeah.
Na kwenye nyimbo ndio tumemshirikisha nani?
Kuna watu watatu sauti zao zimesikika humo ndani. Iko ya Witness ambaye tuko naye hapa, lakini pia imo sauti ya Victoria, nafikiri unamfahamu na wengine wanamfahamu, Victoria Suleiman.
Tunasema.
Lakini pia kuna dada mwingine anaitwa Lightness, sauti yake pia imesikika humo ndani.
Tumemshirikisha pia Witi, umesema?
Yeah.
Witness pia pamoja na
Victoria na Lightness.
Victoria na Rightness, wote kwa pamoja hawa.
Yeah.
Kwa nini tumeshirikisha watu wengi sana hivi? Na wakati tushagazoea kuimba sisi wenyewe wimbo mzima tunamaliza wenyewe kama ni dakika 5 zote. Nani labda ambaye alitushauri kwamba hebu tuchanganye ladha, tuwajaze sana pale mabinti waweze kutupa nanili kitu kifani ambacho kiwe katika ubora ule?
Unajua ukifanya wimbo wako mwenyewe, sauti zote zikawa za kwako, kuna kitu kina miss. Kuna kitu kina miss. Sawa? Ni sawa umepika chakula halafu usiweke chumvi ukajaza pilipili. Kuna ladha itakosekana. Automatic chumvi inahitajika. Ndio maana nikaamua kuchanganya sauti za watu tofauti tofauti, lakini sio kwa uamuzi wangu mimi, kwa sababu niko na producer, maybe anaweza akazungumza zaidi, kwa sababu ushauri mwingi nilikuwa napokea kutoka kwake. Hapa tufanye hivi, pale tufanye hivi, hapa tuingize hiki, hapa tufanye hivi. Mwisho wa siku tukapata kazi hiyo hapo nzuri. Yeah.
Eti Nilichi, ilikuwaje hapa tumewajaza sana mabinti katika hii kazi?
No.
Binti watatu?
Yeah.
Binti watatu.
Kiuhalisia, labda tu nikufafanulie vizuri. Unapokuwa kanisani unaendesha sifa na kuabudu, unaimba wewe lakini kuna backup. Umenipata vizuri. Sasa tunatengeneza atmosphere ya mithili ya maabudu na sifa ya, yani kama timu. Kwa hiyo ili ionekane kama timu tunahitaji backup, watu wa kuimba ile back vocal. Kwa hiyo ndio maana nilikuja na idea, kwa sababu yeye kama yeye alikuja tu anasema mimi wimbo wangu nataka ukae kwa hivi, uwe tofauti na nyimbo zangu, uwe. Sasa mimi ndio nikaanza kudesign, okay, tutapata nani, Ikaeje wimbo ukaeje. Kwa hiyo ndivyo ambavyo sasa nilikaa chini nikamwambia sasa Yared, hivi ndivyo tutakavyoenda. Kwa hiyo tukakusanya hao madada ambao tunajua sauti zao zinafiti kile kiwango ambacho ninakihitaji. Kwa hiyo wakapatikana, tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri ile ukubwa wa wimbo ambao Ndorosi alikuwa anauhitaji ulilazimika kuwapata madada ambao wana sauti zile ambazo zinatakiwa, kwa sababu lengo ilikuwa tunatakiwa kutengeneza wimbo ambao una mithili halisi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ndivyo nilikuja na hiyo idea ya mpaka tumefikia hapo.
Ndo wewe kumbe ndio ulitoa idea ya kuwashirikisha wasichana watatu katika wimbo mmoja.
Yeah. Yes. Naam. Yeah.
Na Ndorosi uliipokeaje? Ulipoambiwa kwamba tuweke vionjo sauti tatu?
Sikuipokea vibaya kwa sababu ni mtu ambaye ninaamini nikifanya naye kazi siku zote inatoka kazi nzuri. Kwa sababu hata albamu yangu ya kwanza ya Mshukuru ni Bwana nilifanya na Rich. Na unajua mfano ni mgonjwa, umeenda kwa daktari, afu daktari anakuambia hapa hauhitaji vidonge, unahitaji sindano. Inabidi ufate ushauri ule wa sindano na inabidi tu ukubaliane nao kwa sababu lengo ni wewe kuweza kupona. Kwa hiyo kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kufanya kazi nzuri ambayo iko tofauti kidogo na kazi ambazo nilishawahi kufanya, sikuchukulia vibaya ushauri wake. Alinipa ushauri, nikaufanyia kazi, tukapata watu na wakaja wakafanya vizuri.
Okay, sawa. Kazi ni Wewe ni Mungu ndio ambayo tumeachia hii, tunakwenda kuitambulisha hii leo.
Yeah. Yes.
Tunaachia wimbo mmoja kwa mwaka ama tuna vision ya kutengeneza album ama ni ile kwamba tunaachia moja tunatulia?
Kwa mfumo wangu mimi kwa sasa hivi nimeplan kuachia track moja moja mpaka hapo albamu itakapokamilika ndipo itakuja kuwa released, lakini kwa sasa hivi ni track moja, tunatulia. Unajua, ili upate kitu kizuri, ukikurupuka sana unaweza ukajikuta hata unarudia vitu vile vile ambavyo umevifanya. Kwa hiyo inabidi ukae, utulie, upate kitu kabla ya kukifanyia kazi. Chambua vizuri, hapa nifanye hivi vipi, hapa nifanyeje, ili mwisho wa siku kije kitu kizuri, lakini kije na ladha tofauti ya na kitu ambacho kimekwisha kutangulia. Kwa hiyo tutatulia, tukipata kazi nyingine tutafanya, itakuja.
Bwana, sio kweli, sio kweli kabisa ukiimba peke yako kwamba juu kuna kitu kinamisi. Hapana, waimbaji ni wengi ambao wanaimba tu peke yao na ni nzuri. Ndorosi, embadilisha mtazamo.
Huo ni mtazamo wake.
Huo ni ushauri. Ni ushauri wa Charles Joseph akiwa pale Nyanga.
Ehe, huo ni mtazamo wake. Sawa? Na najua yeye ni muimbaji pia. Najua yeye ni muimbaji, lakini sijajua kwenye uimbaji wake anaelewaje yeye mfumo wa sauti ambazo anazifanya. Sijajua. Lakini huu ni mfumo ambao mimi nimeupenda baada ya kupata ushauri kutoka kwa producer, na kama alivyokuambia, sawa? Kuna sauti inayoongoza lakini kuna backup. Backup haiwezi kuwa sauti ya mtu mmoja. Sawa?
Ndio.
Yaani wewe ukafanya sauti ya kwanza, ukafanya sauti ya pili, ukafanya sauti ya tatu, automatic kitatoka kitu kibaya kwa sababu sauti zitasikika ni zile zile. Kwa sababu nikiimba sauti ya kwanza, mfano tuseme labda sauti ya kwanza inachukuliwa take labda 3 au take 4, sawa? Sauti ya kwanza, take ya kwanza nikaimba sauti ya kwangu, take ya pili nikaimba sauti ya kwangu, mpaka take ya 4 nikaimba sauti ya kwangu. Automatic sauti itasikika ni ile ile, haina ladha yoyote. Kwa hiyo ni lazima kuweza kuchanganya vitu ili kuweza kupata kitu kizuri. Nafikiri tutasikia hiyo kazi. Tusizungumze sana, tutasikia hiyo kazi. Kazi itatupa majibu pia.
Bwana John, hebu mkumbushe Yared, pia kuna kazi mbili za Mchiriku, Mduara na Taarabu aliimba. Kama aliona maono pia kuweza kuwashirikisha wengine, waya kuwashirikisha waimbaji katika zile kazi ambazo zilideserve kuweza kushirikisha pia watu wengine. Ingawa
Ukisikiliza vizuri hizo kazi ambazo anazitaja, hamna sauti yangu peke yake mle. Kuna sauti ya mtu mwingine. Si ndivyo?
Ndio, ndivyo.
Mimi nafikiri kwa sababu niko na producer ambaye nafanya naye kazi zangu zote, anaweza akatupa majibu sahihi zaidi. Mle kuna sauti ya kike, kuna sauti ya kiume. Sawa? Kwa hiyo asipate tabu sana.
Kila kitu kimekaa sawa mle ndani.
Kila kitu kiko sawa.
Na kazi ya leo ni aina gani ya nyimbo tunaweza kuimba? Sababu tunabadilikaga kulingana na wakati. Tunaimba mchiriku, tunaimba mduara, tunaimba sebene. Hii ni aina gani ya kazi ambayo leo hii tutakwenda kuisikiliza? Imekaa katika mfumo upi?
Kwa sababu nimefanya huu wimbo kwa mara ya kwanza, sijawahi kufanya wimbo wa aina hii.
Producer anaweza kutusaidia ni muondoko gani?
Maana hadi hip hop tunaimba, tumeanza wimbo wa kukimbilia.
Producer anaweza akanisaidia zaidi ni muondoko gani? Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nafanya huo.
Kwako Rich hapo umekaribishwa ujaribu ku explain wimbo.
Naam. Kwa ufupi tu, hii ni worship, ni nyimbo ya kumwabudu Mungu. Lakini pia ina maneno ya kumtukuza Mungu, lakini wimbo mzima nimeutengeneza katika namna ya slow, yani ni wimbo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo una maazi kidogo ya taratibu, lakini katika namna ya yani katika mziki ambao umeboreshwa. Modern music, yani hiyo tunaita ni mziki wa kisasa ambao umeboreshwa. Kwa hiyo nafikiri ukisikiliza unaweza sikia kama kuna drums humo ndani, kila kitu kimepigwa kama live. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni mziki ambao umeboreshwa, lakini ni wa taratibu wa kumwabudu Mungu. Yeah.
Na katika wale ambao wameshirikishwa kwenye kazi, wewe ndio ambaye uliwaselect ama ilikuwa ni kazi ya mwenye wimbo?
Mimi niliselect asilimia kubwa kwa sababu akileta mtu ninasikia, ninaona okay, huyu anafaa ama tunabadilisha hivi. Lakini yeye ndo alikuwa ananiletea, namwambia tunataka mtu wa namna hii. Kwa hiyo anaenda anatafuta, analeta, tunasikiliza, basi tunachagua, tunaendelea na kazi.
Okay, sawa.
Yeah.
Kabla hujaendelea na maswali mengine pia, mimi nafikiri ni muda wa Ndorosi uweze basi kuitambulisha kazi hii, afu tukirudi hapo tuje tuendelee kubanana hapa ndani.
Okay, kwa freestyle ama kwa nini?
Na tunatambulisha tu, introduce hizo sisi ilikuwa ni way back.
Okay, tumewaletea wimbo unaitwa Wewe ni Mungu. Ni wimbo ambao unabariki na najua hata mtu ambaye atausikiliza atabarikiwa. Kwa hiyo niwakaribishe tuweze kusikiliza, lakini pia baadaye kwenye mida ya saa 7 hivi wimbo huu utakuwa unapatikana YouTube. Kwa hiyo kikubwa, hebu fanya kuni follow Facebook kwa Yared Ndorosi na YouTube pia kwa Yared Ndorosi. Ukiingia huko baadaye utakutana na wimbo huo. Karibuni sana.
Bwana, tumeshapewa airtime na kibali cha kwenda kuisikilizia hapa kazi. Kwa mara ya kwanza nasikika kupitia Safiri na Divine kutokea kwa Homeboy Yared Ndorosi hapa ndani. Pia sauti kibao pia zimesikika humo, sauti ya Witness, sauti ya somebody Suleimani
Victoria, yeah, lakini pia yuko Lightness.
Victoria. Pamoja na Lightness, wote kwa pamoja wapata airtime ya kusikika kwenye kazi hapa. Mikono ya kwake producer Rich Sound inasikika hapa for the first time.